Kuna sababu unapitia vita kali kila unapoamua kufunga. Kwa nini? Kwa sababu unapoamua kufunga unatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Unaposema nafunga, tayari declaration of war. Tayari umeingia kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo unavyoingia kwenye uwanja wa vita, lazima tamaa iongezeke, usingizi uongezeke, ushindwe kuomba, njaa isiyoelezeka itakukamata. Unaweza ukashinda siku nzima bila kula na usisikie njaa. Lakini unaposema nafunga, ndani ya masaa 6 njaa yake haielezeki. Sasa kufunga ni nini? Kufunga sio diet. Kufunga sio kuprove kitu kwa Mungu, sio kuthibitisha kitu kwa Mungu kwamba mimi Mungu nafunga, umetuagiza tufunge, nafunga. No. Kufunga ni kitendo cha kiroho kinachonyamazisha mwili ili mtu wako wa ndani, ili roho yako iamke. Nimesemaje? Ni kitendo cha roho kinachonyamazisha mwili, kwa sababu mwili umezoea kupewa kila kitu. Sauti ya tamaa ya mwili inakuwa kubwa kuliko sauti ya Mungu. Kwa hiyo mara nyingi unavyoamua kufunga, unataka ile sauti ya tamaa inyamaze. Sasa vita inainuka kwa nini? Kwa sababu unaposema unafunga, unagusa yale maeneo ya siri ambayo yako ndani yako ambayo bado haujadili nalo. Kwa mfano, kama ndani yako una tamaa ya pesa au una uvivu au kuna dhambi fulani, shetani atatumia huo huo mlango kukukandamiza. Kama unaamua kufunga lakini kuna mlango wa masturbation uko wazi ndani yako, okay, huyu leo hii anataka kupigana vita na mimi, tutumie mlango gani ili kumpiga? Ah, bado anajichua. Okay, kwa sababu bado anajichua, tutumie huu mlango kupitisha hapa pepo la succubus na incubus, aote anafanya mapenzi. Tupitisha hapa pepo la kumpiga ndotoni. Tupitisha hapa roho ya kufanya hiki na hiki. Kwani kwa sababu kuna milango bado iko wazi, inakuwa iko wazi na ni kawaida, kwa sababu ndo tumeingia kwenye Ukristo, tunatamani kukua kiroho. Umefundishwa ukifunga unakuwa kiroho, ukifunga unakuwa karibu na Mungu. Lakini vita imekuwa kali, unashindwa kuelewa kwa nini? Kwa sababu kuna milango yote, yani milango yote ya dhambi inafanyika kuwa silaha. Nataka nikupe mfano ili unielewe. Nataka kukupa mfano wa, kwa mfano, wewe ni mwenye nyumba na una mpangaji wako. Alafu kila siku mko sawa, lakini ghafla mpangaji wako akatangaza vita. Akatangaza vita na wewe, ghafla halipi kodi. Anapiga watoto wako, utafanya nini? Kwa sababu unajua huyu anakaa pale na kwenye nyumba anayokaa kuna mlango wa nyuma ufungagi vizuri, yani kitasa kina nani, nitatumia huu mlango kuingiza kumtumia watu na mimi nimpige. Kwa nini nimetoa mfano wa mtu na mwenye nyumba? Unavyotenda dhambi unakuwa chini ya mwenye nyumba wa nani? Ya mwenye nyumba shetani. Kwa unavyoanza kuamka, no, mimi nimeacha huku nataka kuwa kwa Yesu Kristo. Oh, ghafla huyu siku zote yuko upande wangu, leo anataka nipige. Ah, kuna huu mlango bado uko wazi, acha niutumie huu nimnase nao makofi. Ah, ana hiki na hiki, acha niharibu biashara yake. Oh, kuna hiki haifanya. Hiyo ndo sababu unakuwa unapitia vita, usingizi utazidi, hasira, tamaa. Nakumbuka wakati nimeanza sana kufunga, nilikuwa nikifunga ndo nasikia tamaa za mwili. Yaani naweza nikawa sawa, lakini mwili nisisikie tamaa, lakini ninavyoamua kufunga ndo nitaota ndoto za ajabu, ndo mwili, yani tamaa zitawaka hivi. Nikaja kuelewa kwamba oh, kumbe ni vita, kumbe kuna kitu ndani yangu ambacho shetani anakitumia kunipiga. Marko, sasa haijalishi unafunga na unaomba kwa ajili ya kitu gani, kama ni biashara, kama ni uchumi, kama ni kukua kiroho, chochote unachofungia na kuombea, usiache kwa sababu vita zimeamka. Kwa nini? Marko 9:29 anasema kwamba aina hii haitoki isipokuwa kwa maombi na kufunga. Kwa uko sahihi sana unavyofunga. Nataka tu uelewe ili usishtuke vita zinavyokuja, tamaa zinavyoamka. Ghafla marafiki hawakutaki, ghafla watu wako wa karibu wanakukataa, usishtuke. Ni vita. Lakini vita ni ishara kwamba mfungo wako unafanya kazi. Nikiwa kwenye mfungo alafu nikaona vita inaongezeka, tamaa au nini, najua oh, shetani kafulia. Shetani kafulia. Kwa hiyo ni ishara kwamba Mfungo wako unafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Usiamue kuacha mfungo, usiamue kuacha kuomba kwa sababu tu vita imekuwa kali. Hiyo ni ishara kwamba ya nimekugusa panapouma. Shetani nimekugusa panapouma. Bring it on. Keep coming. Siwezi kuacha kufunga. Na nataka nikuombee yeyote anayesikiliza hii video, ninaomba Mungu akushushie neema ya kufunga isiyo ya kawaida, kwa sababu kwenye kufunga kuna kukua kiroho, kwenye kufunga kuna kusikia sauti ya Mungu, kwenye kufunga kuna kutiisha mwili, kwenye kufunga kuna kutoka level moja kuingia level nyingine, kwenye kufunga kuna kibali, kwenye kufunga kuna neema, kwenye kufunga kuna baraka. Kwani kwa sababu roho yako inaamka, nafsi yako inaamka, nafsi yako inapokea nguvu na uhai tena. Nimesema nini? Vita ni ishara kwamba umeshashinda, kwa usiache kufunga. Next time. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe.